Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza msimu wa ufuta salama ambao tumekusanya jumla ya kilo milioni 34,726 yenye thamani ya bilioni takriban 117, na leo hii imempendeza Mungu kuanza mnada wa kwanza wa mbaazi ambao umeendeshwa na Chama Kikuu cha Ushirika RUNALI wakishirikiana na TMX. Leo tumeweza kuingiza jumla ya tani 6,255 kwenye mnada huu na tumefanikiwa kuuza kwa bei ya juu shilingi 1920 na bei ya chini shilingi 1870. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwenye sekta hii ya kilimo, kwani ameweza kuleta miongozo mbalimbali, amefanya mageuzi makubwa katika mifumo ya uuzaji. Leo hii tunashuhudia minada tunafanya kwa njia ya kidigitali kupitia mfumo wa TMX. Wakulima wameweza kushuhudia wenyewe wanunuzi namna gani wanavyoshindana na wameweza kufanya maamuzi kwa kile ambacho wao wamekishuhudia. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana kwenye sekta hii ya kilimo, na nafikiri kupitia mfumo wa TMX utaondoa manunguniko mengi kwa wakulima, kwani wanashuhudia nini kinafanyika moja kwa moja. Matarajio yetu kwa leo yalikuwa ni kuingiza mnadani kilo milioni 8, lakini kutokana na changamoto mbalimbali, maghala makuu kuchelewa kufunguliwa, hii imepelekea kupeleka mnadani kilo milioni 6,255,000. Lakini tunaamini mnada unaofuata tutaingiza kilo nyingi zaidi ya hizi ambazo zimeingia leo, na kwa ujumla wake tunatarajia kukusanya jumla ya kilo milioni 30 za mbaazi ukilinganisha na kilo milioni 17 ambazo tulikusanya katika msimu wa 2023/24. Napenda kutoa rai kwa wakulima waweze kupeleka mbaazi zilizo bora na safi kwenye maghala ya vyama vya msingi, wasichanganye na makinikia au takataka, kwani hiyo inaweza ikapelekea kushusha bei katika soko. Lakini pia vyama vya msingi pale vinavyosafirisha mzigo waukague kwa makini wanapopeleka kwenye maghala makuu, wasisafirishe na takataka zingine ambazo hazihusiani na zao la mbaazi, ili kuweza kulinda soko na mkulima hatimaye aone tija ya kilimo chake.
Kwa majina naitwa Kasim Lada, mwenyekiti chama cha msingi Makina AMCOS kilichoko wilaya ya Nachingwea. Pia nimewakilisha vyama vya msingi vyote kwa wilaya ya Nachingwea katika mnada huu wa kwanza unaoendeshwa na TMX. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, pia niwashukuru wakulima wote kwa kuhudhuria mnada huu, lakini pia nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutubadilishia mfumo na kuleta mfumo ulio imara ambao hauna manunguniko kwa wakulima, kwa kuwa kila mkulima anaona kinachofanyika papo kwa papo. Niwashukuru uongozi wa RUNALI pia wakishirikiana na TMX kwa kusimamia vizuri na kuendesha vizuri hii minada. Tumeanza kwenye ufuta, naamini wakulima wamelipwa, pamoja kuna changamoto mbalimbali ambazo viongozi wasiokuwa waaminifu huwa wanazifanya, lakini naamini tumemaliza salama na tunaingia kwenye makusanyo ya mbaazi na mnada huu leo tulioanza. Rai yangu ni wasii viongozi wote wa AMCOS ambao sio waaminifu, anaanza kulaumiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama sio kiongozi ambaye anaweza kusimamia wakulima. Kwa hiyo ili aonekane rais wetu anafanya vizuri, tuanze na sisi viongozi wa AMCOS. Lazima tujitafakari na tuchukue hatua. Sio vema kuwa mkulima anafanya kazi ndani ya miezi 6 lakini anakosa halali yake. Mimi ni waombe, lakini pia ninaahidi kwa niaba ya viongozi wote wa AMCOS tutasimamia vizuri kwenye malipo, lakini pia kwenye makusanyo. Changamoto nyingine, viongozi tusimamie kukusanya mbaazi ambazo Zina ubora, tusichanganye na makanikia. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Hussein Salum Mnali almaarufu Manula. Kikubwa vijana, hiyo tabia sio nzuri. Kikubwa tupambane, tuingie mashambani, tukate misitu ili tuweze kupanda mazao kama choroko, mbaazi ili tugee mafanikio hapo baadaye. Kikubwa, rai yangu kubwa kwa vijana wote, tuweze kupambana na tuweze kufikia malengo. Na kikubwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuangalia huku kwetu vijijini kuhusu swala mbaazi. Naamini tukipambana tutajikwamua na tutajipata vya kutosha. Nashukuru sana.